Hey yo, mambo vipi? Karibu kwenye Simulizi Arena na huu ni ule muda wa kupata entertainment update with your girl Jada, kujua ni nini kime pop up kwenye mitandao ya kijamii usiku wa leo. Sasa taarifa ambayo imetoka Baraza la Sanaa la Taifa ama BASATA usiku wa leo ni kuhusiana na wasanii Whozu, Mbosso, Billnass kufungiwa na Baraza la Sanaa. Yaani mtu tatu wote wamepigwa pini kwa miezi kadhaa. Tukianza na msanii Whozu, yeye amepigwa pini ya miezi 6, yaani hatakiwi kufanya shughuli yoyote ya kisanaa kwa miezi 6, unaelewa? Lakini pia anatakiwa kulipa faini ya milioni 3. Tukifuata Mbosso pamoja na Billnass, wao wamefungiwa miezi 3 na kila mmoja anatakiwa kutoa faini ya kila mmoja anatakiwa kutoa faini ya milioni 3. Whozu atoe milioni, Mbosso atoe milioni 3, Billnass atoe milioni 3, lakini pia Whozu anatakiwa atoe milioni 6. Unataka kujua kwa nini imekuwa hivi? Endelea kubaki hapo hapo ili nikupe updates zote. Sasa hii yote kwa nini BASATA wamefungia ama wamewafungia wasanii hawa kufanya kazi za kisanaa kwa muda huo? Ni kutokana na video ya nyimbo yao Ameyatimba. BASATA wanadai ya kwamba hiyo video ina maudhui ambayo ama ina vitendo ambavyo ni vya kinyanyasaji, ukatili na udhalilishaji wa utu wa mwanamke, na anasema iko kinyume na ibara za sheria mbalimbali, kwa mfano kanuni ya sheria ya 25 kifungu cha 6 na kifungu cha kwanza. Wanasema ya kwamba hiyo video iko kinyume kabisa na sheria ya nchi kwa sababu imecontain maudhui ya unyanyasaji na ukatili. Anyway, tunaelewa kwamba Ameyatimba remix ambayo amefanya Billnass, Whozu pamoja na Mbosso ni moja kati ya remix ama ni moja kati ya nyimbo ambayo imeenda vizuri sana. Naweza nikasema ni zao la Wasafi Festival kwa sababu alipokuwa kwenye jukwaa la Wasafi Festival ndio hii idea ya kufanya Ameyatimba ilitokea. Sasa lakini pia Whozu ameamriwa na BASATA ashushe nyimbo hiyo, yani aiondoe kabisa kwa sababu hayo maudhui hayasapotiwi kwenye jamii yetu ya Kitanzania. Kwa hiyo ndani ya miezi hiyo 6 Whozu atatakiwa kufanya shughuli yote ya kisanaa, lakini pia Mbosso pamoja na Billnass. Sasa swali langu ni hivi, leo Wasafi Festival inaendelea huko Mwanza. Whozu, Billnass pamoja na Mbosso wanatakiwa kupanda kwenye stage, Na nimeangalia hapa Whozu, Billnass tayari amepanda kwenye stage la Wasafi Festival. Yeah. Kutakuwa na tatizo lolote ama anaweza akapigwa pini zaidi kutokana na kupanda kwenye jukwaa, ama hii taarifa aliipata, ametokea kuipata usiku wakati tayari ameshajiandaa na jukwaa. Lakini pia watu wengine wanasema ya kwamba shughuli ya leo yote ama pesa yote ya leo ambayo anaipata kwenye Wasafi Festival ambayo inafanyika huko Mwanza usiku wa leo, namaanisha anaenda kulipa BASATA kwa sababu yeye Billnass mwenyewe anatakiwa alipe milioni 3, lakini pia miezi 3 bila kufanya kazi. Na Mbosso vile vile anatakiwa kulipa milioni 3 na miezi 3 bila kufanya kazi. Whozu naye pia miezi 6 na faini ya milioni 3. Shida sio hizo milioni 3, lakini shida ni upande wao kufungiwa. Tunaelewa sanaa ndo kazi ambayo inawalisha. Ukichangia pia hiki kipindi ndo kipindi ambacho wao wanaingiza hela kwa sababu ya hizi festival, kwa sababu ya muziki wao pia umechangamka ukimwongelea kama Mbosso. Lakini pia ukizungumzia kwa miezi 6 kwa Whozu kutokufanya kazi, tunaongelea hapo mbele mwezi wa 12 huko kwenye miezi miwili tu, ni season ambayo wasanii wengi wanakuwa wana shughuli nyingi, wana show nyingi, unaelewa ni holidays. Sasa inakuwaje? Lakini pia ukiangalia upande wa Whozu pia miezi 3 ni mpaka mwezi wa kwanza mwakani. Hasa maisha haya watu wanaendeshaje? Je, hizi adhabu ambazo BASATA wanazitoa wanapaswa kuziangalia ama wanapaswa kuzipitia? Lakini pia unachukuliaje hii ya kwamba video tayari imeshaachiwa na imeshaenda muda na iko kwenye platform mbalimbali, wengine pengine wanao tayari kwenye simu zao, alafu BASATA ndo wanakuja kutoa kauli ya kwamba hiyo nyimbo izuiliwe. Anyway, hatuwajaji BASATA, tusije na sisi tukajikuta tuko BASATA, lakini we are trying to say something, to criticize in a negative way, lakini pia ni vizuri kwa wao kuondoa hizi video ambazo zinaharibu jamii zetu, lakini pia ni vizuri na wao kupitia kwanza video kabla ya kuiruhusu iende. I think kungekuwa na sekta ya kupitia video kwanza ndio iruhusu iende ili kuepusha hizi kashikashi zote, unaelewa eh? Lakini pia tunaonewa huruma wasanii kwa sababu tunaweza tukasema high season ndo inaanza sasa, misimu ya sikukuu, misimu ya show, Wasafi Festival itakuwaje? Anyway, endelea kubaki na sisi ili tukupe updates mbalimbali zitakazojiri kwenye mitandao ya kijamii. Thank you.